Kwa hadithi motomoto, ungana nasi Kim Swahili kwa kubofya maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe. Pia bofya alama kengele itakayojitokeza. Kim Swahili, pamoja katika ubora.
Hadithi ya leo itaanzia mbali sana, ikimwangazia kijana mmoja anayejulikana kwa jina la Aitham, kijana mwenye akili nyingi za udadisi. Aitham aliahidiwa na mama yake kwamba siku moja akiweza kuushinda mtihani vizuri atampeleka katika mbuga za wanyama na kwenda kumuona mnyama anayejulikana kwa jina la tembo. Mama, nashukuru kwa kuweza kunikubalia kwenda katika mbuga za wanyama. Asante sana mama. Usijali kabisa mwanangu, kesho ndo safari yenyewe. Nitakupeleka ukafurahie mandhari. Asubuhi kulipambazuka, safari ikaandaliwa ya kwenda kule kwenye mbuga za wanyama. Aitham alikuwa na kiu kikubwa sana cha kuweza kumuona mnyama tembo, kwani katika maisha yake alibaki tu kumsikia kwenye vitabu na wala hakujua tembo huyo ana maajabu gani. Basi safari ilianza. Mama, haya mandhari ni mazuri sana, sikuwahi kupata kuyaona. Wala usijali mwanangu, huko ndo kutembea kwenyewe. Unaiona mbuga ilivyokuwa nzuri. Waliweza kuwasili katika mbuga ya wanyama. Mama, mbona tembo mkubwa sana hivi? Nilikwambia mwanangu, tembo sio mnyama wa kawaida, ni mkubwa. Mwongoza watalii akawapokea vyema. Karibuni sana nyote katika mbuga zetu. Aitham, karibu pia. Na leo nitakusimulia jinsi huyu tembo unavyomuona mkubwa alivyouawa na nyuki mdogo. Karibu nikusimulia hadithi yangu ya leo. Mama Aitham na Aitham walikaa kitako kusikiliza hadithi ile.
Hapo zamani za kale kulikuwepo na tembo mmoja aliyekuwa mkorofi sana. Tembo huyo hakupenda aishi porini pamoja na wanyama wengine. Kila mara alipaza sauti yake na kuwafukuza tembo wengine. Hakika tembo huyo lazima apaze sauti kuitisha mkutano. Na kweli wanyama wote walikusanyika, akiwemo punda na pundamilia, vifaru, kila aina ya mnyama walikusanyika baada ya kusikia sauti ya yule simba. Basi pundamilia akachaguliwa kwenda kuitengeneza njama. Baada ya kushauriana wote, walipata wazo kuwa nyuki ni rahisi kuweza kumwangamiza yule tembo anayejifanya jeuri. Basi pundamilia alitumwa na kwenda kwa nyuki. Alipofika kule porini, alimkuta nyuki akiwa katika shughuli zake. Pundamilia alianza kumbembeleza nyuki ili aweze kumkubalia kutimiza agizo aliloambiwa na simba. Msijali kabisa, nimewakubalia haja yenu. Huyo tembo mwenyewe ananiogopa hasa hasa, akisikia tu sauti yangu lazima angamie kabisa. Nitaenda na kujificha katika sikio lake. Nitavuruga sana ngoma yake ya sikio. Naamini atajipigisha kwenye miti, kisha atakufa. Basi nyuki halipaa na kwenda kujibanza ndani kabisa mwa sikio la tembo. Tembo alianza kuhamaki akijiuliza ni mdudu gani kaingia katika sikio langu ama ni kitu gani? Tembo alianza kuhangaika huku na huku akitafuta msaada. Kila mara alipotembea, sauti ya nyuki iliendelea kunguruma katika sikio lake. Tembo akatafuta wapi aende. Akaona ni vyema kuelekea kwenye maji, labda akiweza kuoga ataweza kupunguza ile sauti, lakini wapi?
ഒഴിയാനേ ഒഴി ഒഴി. നിന്റെ ക്യാമറയും പോവും.
Mwisho ilishindikana kabisa. Tembo hakaweza kufariki. Ukorofi wake wote haukuonekana tena. Tembo alifariki dunia. Aitham na mama yake, baada ya kusimuliwa hadithi ile, walifunga safari na kurudi zao mjini. Mama, nakushukuru sana, nimepata wazo jipya. Nilikuwa sifahamu kabisa kumuhusu tembo. Nakushukuru sana. Aitham na mama yake walipongezana kwa furaha baada ya kufika nyumbani. Kila siku Aitham aliendelea kutoa shukurani kwa mama yake. Na hadithi yangu imeishia hapa. Kama umeipenda hadithi hii, unaweza kubofya kitufe cha like, pia kutuandikia maoni yako katika komenti. Na muhimu, usiache kusubscribe katika chaneli hii Maridhawa kwa kubofya maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe. Hii ni Kim Swahili.
Tukutane wakati mwingine. Asante kwa kutazama hadithi hii. Ubaki na wakati mwema.